Yeyote aliyeko hapa, yeyote anayefanya kazi katika taasisi ya elimu ya juu ni mpambanaji katika vita ya ukombozi wa jamii zetu, vita ya kukomboa jamii zetu kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni. Hatutaishinda kama wanataaluma wataachana na kazi ya kufikiri na kufikirishana kuhusu namna ya kuboresha jamii zetu. Kwa chuo kikuu cha UDOM au Dar es Salaam hakina tofauti kubwa na chuo kikuu cha Oxford Uingereza. Lakini kwa dhima, vyuo hivi vya Tanzania au Afrika vina dhima ya ziada ya kukomboa jamii zetu, kwa sababu ni jamii zenye historia ya kukandamizwa na watu waliofikiri mapema, kwa sababu ukoloni pia nalo lilikuwa ni dude lililotengenezwa na wasomi. Au mnabisha? Kuna science na art katika ukoloni. Sasa na ukombozi lazima pia uzae counter strategy za ukombozi. Na mimi naona miaka 58 ya uhuru wetu tunayo ya kuonyesha yaliyotokana na wasomi katika taifa letu, na wengine wamesoma katika vyuo vyetu. Rais Kikwete kasoma katika vyuo vyetu hivi hivi na akawa rais kwa miaka 10. Na katika kipindi chake sekta ya elimu imepanuka sana kuliko wakati wowote wa historia ya nchi yetu. Rais wetu wa sasa kasoma hapa hapa. Kwa hiyo tumeanza kuzalisha wapambanaji katika sekta zote. Kwa hiyo tusijisikie wanyonge, pamoja na matatizo tulionayo, bado tunapiga hatua kubwa na tuna haja ya kupongezana. Nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wetu wote na wanataaluma wote kwa kutufikisha hapa tulipo. Taja taasisi yoyote ambayo inachangia katika maendeleo ya nchi yetu. Wako wasomi waliosomeshwa katika sekta yetu hii. REA kwa mfano, tunaona maajabu makubwa sana ya kusambaza umeme vijijini. Sasa sijui kama nyinyi mnakwenda likizo. Nimeambiwa sasa hivi idadi ya watu wanaokwenda likizo vijijini imeongezeka kuliko wakati wowote, kwa sababu maeneo mengi yamepata umeme na yanafikika, iwe kwa ndege iwe kwa barabara. Na kazi hiyo imefanywa na wasomi wenzetu, na wengine tumo humu humu. Miji yetu na makazi yetu ni bora zaidi, na kuna mchango wa wasomi wenzetu. TARURA imeanza kufungua barabara za vijijini na mijini, kusaidiana na TANROADS ambayo tumeizoea, na mwenyekiti wetu ameanza kuonyesha mfano wa kuwatambua wasomi mchango wao. Tulizoea madaraja kuitwa marais, majina ya marais. Rais wetu amebadilisha mtazamo huu. Liko daraja anataka kuliita Tanzanite, ingawaje yeye alichomekea akasema anapendekeza, lakini mkubwa akishapendekeza ndio imetoka hiyo. Daraja la Mfugale ni heshima kwa wanataaluma, sio Mfugale peke yake. Kwa wakati Tunahangaika na changamoto, lakini pia tutambue matokeo ya jasho letu. NDC, REA, TIRDO, TARURA, taja chochote, sekta yoyote, kuna jasho la mwanataaluma. Mahakama zetu zinaendeshwa na watu ambao wamezalishwa kwenye vyuo vyetu. Wakati tunapata uhuru, watu wenye shahada na diploma walikuwa 60 nchi nzima. Sasa naambiwa watu walioomba tu walimu baada ya Wizara ya Elimu kutangaza, nasikia maelfu. Sitaki kusema kwamba hatuna matatizo. Ninachotaka kukumbusha ni kwamba matatizo hayo yapo na yanatatulika na nia ya kuyatatua ipo, lakini yako matunda yanayotokana na uwekezaji wa taifa hili katika elimu. Hilo ndio nataka kufafanua. Sasa kuna maeneo mawili ambayo ningependa wanataaluma muyaangalie vizuri, na kila taaluma inaweza ikatoa mchango wake. Kwanza, eneo la maji. Maji. Na nikizungumza maji namaanisha umwagiliaji kwa mfano, ili tuwe na uhakika wa chakula na usalama wa chakula, mifugo, uvuvi, umeme, mazingira, viwanda. Maji ni maisha, maji ni uhai. Hatujafanya vizuri sana ukilinganisha na maeneo mengine, na tuna wataalamu katika eneo hilo. Wizara ya Elimu mturatibu katika eneo hilo, tupate teknolojia rahisi za kisasa za kuvuna maji ya asili na ya mvua ili yaweze kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Hata kuvuna maji ya mvua hatujaliona kama ni jambo la muhimu sana, lakini tunazidi kujenga majengo ya umma mengi, hasa shule na hospitali, na ukienda pale majengo yapo na maji hayapo. Maji ya ardhini hatujayachimba vya kutosha. Mito yetu hatujaitumia ipasavyo. Tunayo Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, lakini takwimu zetu zinaonyesha kwa kweli kasi yetu ya kuendeleza sekta hiyo bado ni ndogo sana. Lakini yako mazao ambayo yanaweza yakabadilisha uchumi wetu iwapo tutakuwa na kilimo cha umwagiliaji. Miwa kwa mfano na sukari. Kila mkoa una uwezo wa kuzalisha miwa, hasa maeneo ambayo yana mito. Hatujafanya vizuri katika eneo hilo. Awamu ya tano wameingia madarakani, Mheshimiwa Rais ameingia, ametoa maelekezo, lakini mikakati bado utekelezaji wake hauridhishi ukilinganisha na mahitaji tulionayo. Kwa hiyo ningependa watafiti kwenye vyuo vyetu, wahandisi, watunga sera, tusaidieni, tutafute namna ya kutumia maji yetu vizuri. Hili bwawa la Rufiji imekuwa gumzo dunia nzima.
Na imekuwa nongwa hata kwa wakubwa. Mkisikia habari kwamba Tanzania inakiuka haki za binadamu, hapana, inataka kujitegemea. Lakini wako wanataaluma ambao badala ya kusaidia namna ya kuvuna maji yetu vizuri, wakaleta nadharia ya kuzuia uvunaji wa maji yale. Amezungumza Kahangwa hapa habari ya kutengeneza ndege. Na ziko ndege zingine unaweza ukatengeneza za kutumbukiza huko. Kwa sababu lazima pia nadharia yenyewe uwe na dhamira na msimamo na mtazamo wa ukombozi. Si kila nadharia ya msomi inaweza ikawa ya maana.